Ni tasa, hana watoto, hana uwezo wa kuzaa. Mungu alikuwa amefunga tumbo yake. Lakini Penina badala ya aone ya kwamba Hana ni tasa na anyamaze, sasa kazi yake ilikuwa ni ya kumtukana, kazi yake ilikuwa ni ya kumsengenya. Ndio maana nilikwambia unaweza ukasikia ushungu, ingine ni shetani atafanya usikie hiyo ushungu, ingine utaletewa na wanadamu, ingine utagongwa na kitu usikie ushungu. Yote ni ushungu, lakini leo nimekuja nikwambie hiyo ushungu haitakumaliza. Bwana atabadilisha ushungu yako kuwa furaha yako. Haleluya. Ndio maana Paulo amesema ile mateso tunaipitia kwa leo haiwezi ikalinganishwa na utukufu utakaokuja. Sio utukufu utakuja baada ya kwenda mbinguni, ingawa kuna utukufu tumeahidiwa kule mbinguni, hata hapa duniani tutapitia katika mateso kwa muda, lakini baada ya mateso Bwana ataleta furaha. Haleluya. Na hiyo furaha haitalinganishwa na ile mateso tuliipitia. Itakuwa ni furaha ambayo itafanya usahau na uchungu yote ambayo uliisikia. Hana anamwambia Bwana, Mungu wangu, naomba uone uchungu ulio ndani ya moyo wangu. Naomba uone ile mateso nimeipitia. Yaani alikuwa na uchungu unaweza ukaonekana. Maana anamwambia Bwana, angalia hii uchungu, ni kitu kingeweza kuonekana. Ni kama kilikuwa ni kitu hata ungeweza kushika. Hiyo uchungu ilikuwa na Hana. Yeye ni tasa, hana mtoto. Sasa naye Penina ako hapa, kazi yake ni kumudhihaki. Akiita watoto wa Penina awatume mahali, anasema si atume wake. Ni nani wa mama, sijui mambo inakuwaga namna gani. Kama kuna maneno inaweza ukasikia hata na dagitua dagihana dahana hakai kama amesema ajabu. Anasema kabisa, anajua kabisa Hana mtoto na lakini anasema kwani hawezi akatuma wake ili aumize moyo. Bwana apewe sifa. Anasikia katoto kameitwa, anakwambia kama kuja. Ulikuwa unaenda wapi? Imeitwa na Hana. Kaa hapa. Wachana na yeye. Umemaliza homework? Yaani huyo mama alikuwa na uchungu. Anangojea mtoto na alimuita mtoto aliambiwa maliza homework kwanza. Kwanza kula. Akiitana tena ni kulia alia. Huyo mama alikuwa na uchungu. Bwana apewe sifa. Ndani yake kulikuwa na uchungu. Uchungu ambayo haiwezi kaelezeka. Sijui nani ambaye amesikia maneno inakera moyo. Unasikia hiyo maneno, hiyo wimbo imeimbwa kabisa hapo, hata kama ilikuwa ni Mungu anasifiwa, hiyo wimbo kuna mahali inaelekea. Nimekuja nikwambie, ni siku ya leo tu nalia, ni siku ya leo kuna uchungu, lakini masaa ya Bwana inakuja, utaondolewa hiyo uchungu na utabarikiwa, utapewa furaha badala ya kilio. Ningekuwa mimi ningepatia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Maana Penina alifikiria Hana ataishi kwa kilio. Angefikiria Hana ataishi kwa mateso. Yule anayekuona akilia anaweza akafikiria hiyo ni hali yako ya maisha. Pia jirani yako ni muda tu. Mwambie nipe muda. Ni leo tu ninatembea miguu. Haleluya. Yako inakuja. Wewe mwambie na ujasiri, mwambie ni leo tu ulinipita hapo. Yangu inakuja. Ni leo tu ninakodisha. Ni leo tu unaona nikivaa hii Sunday hii na Sunday nyingine inakuja. Wakati unakuja my friend. Ile nitavaa saa first inaitwa nini? Ile nitavaa first January. Nitaivaa pengine mwaka ile ingine na hiyo ingine inakuja. Amen. Na umaki hiyo mahali. Sitarudia, kuna wakati unakuja sitarudia suti ati nikivaa Sunday hii, Sunday inafuliwa, navaa hiyo ingine. Kilio kinafika mwisho hata katika maisha yako. Mateso inafika mwisho, kilio kinafika mwisho, kuonewa kunafika mwisho. Hiyo madeni imekulemea, umekuwa kwa kilio, masaa ya Bwana inakuja. Pokea kuondolewa kilio katika jina la Yesu. Walioona ukilia watakuona ukicheka. Haleluya. Hana alikuwa amelia hata akamwambia Bwana, Mwathani ũtangĩkĩrora ruo rũrũ rwakwa ma, angalia hii uchungu wangu. Naye Bwana akaangalia uchungu wa Hana, akasikia kilio cha Hana. Tunaona ya kwamba akambariki na Samueli aliyekuwa analia akaweza kucheka.